Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, welcome kwenye Sport Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok pia ni @jnrmtitatv, Facebook ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, na pia tunapewa udhamini na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Tunafahamu dirisha kubwa la usajili linaenda kufunguliwa na tayari vilabu mbalimbali kutoka hapa Tanzania vikiwa vimeshaanza kuachana na nyota wao baadhi, na mabenchi ya ufundi pia kuvunjika kuhakikisha wanakuja kujaza nguvu mpya ambayo inaweza kuwapa mafanikio kwenye msimu unaofuata 2023-2024. Tukiona kwa Simba Sports Club baadhi ya nyota tayari wakiachana nao. Tukiona upande wa Young Africans benchi la ufundi likiwa tayari lishaanza kuvunjika, mwalimu Nasreddine Nabi akitimkia Kaizer Chiefs wakongwe kutoka South Africa kule matajiri. Na mbali na hapo pia tunaona Tuisila Kisinda ambaye mchezaji wa Young Africans alikuwa akitoka RS Berkane kutoka kwenye kikosi cha Yanga, mkono wa kwaheri pia ukampitia Ambundo ambaye ni mchezaji wa Young Africans ambaye alitoka kule Dodoma Jiji kwa Walima Zabibu Dodoma. Sasa tetesi zinaendelea za wachezaji mbalimbali ambao wanawaniwa na vilabu vya hapa nyumbani, tukizungumzia vilabu vyote vinavyocheza NBC Premier League kuhakikisha hawa wachezaji kama hizi tetesi zitakuwa za kweli wanakuja kuwasaidia wakati wakiwa na hudumu kwenye mafanikio ya vilabu hivi. Tukiangalia kwa Young Africans kuhakikisha wanatetea mataji yao yote ambayo wameyapata msimu huu na msimu uliopita, na pia kufika hatua kubwa kwenye michezo ya kimataifa, tukiona kwenye NBC Premier League wakiwa mabingwa. Mbali na hapo pia kwenye michezo ya kimataifa kombe la shirikisho wakiwa wanafika hatua ya fainali, lakini pia wakiwa wanataka kufika mbali zaidi hata kwenye klabu bingwa ambapo msimu huu ulioisha walitolewa hatua za awali tu. Simba Sports Club pia wakiwa wanataka mataji ya ndani, nikimaanisha NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup, na pia hata kufika hatua ya mbali zaidi kwenye kombe la klabu bingwa, kuvuka hatua ya robo fainali ambapo ishazoeleka hatua ya robo fainali mara nyingi Simba Sports Club anafika kila ambapo anacheza michuano hii. Sasa kuhusiana na tetesi za usajili, kuna story ambayo nimeipata hapa na nataka ni share na wewe. Tetesi ambazo zinatokea kule South Africa, dili la mshambuliaji Ranga Chivaviro kutua Yanga limetibuliwa baada ya klabu ya Kaizer Chiefs matajiri kumalizana naye juu kwa juu faster. Chivaviro alikuwa anawaniwa na vilabu viwili vikali kutoka hapa nyumbani Tanzania, nikimaanisha Azam na Young Africans, lakini mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara ndio walikuwa wakiongoza mbio za kusaini au kutaka saini ya Ranga Chivaviro. Taarifa za uhakika ambazo zinathibitika zinasema kwamba klabu ya zamani ya Chivaviro, yani Marumo Gallants iliyoshuka daraja, ni kwamba tayari mshambuliaji huyo alishasaini mkataba wa awali wa miaka miwili na Kaizer Chiefs, yani walishamsainisha. Chivaviro alisaini dili hilo wiki mbili zilizopita, ambapo sasa anasubiri hatua ya kuanza maisha mapya na klabu hiyo kongwe nchini Afrika ya Kusini. Hatua ya Kaizer Chiefs kuinasa saini ya Chivaviro itakuwa ni sawa na mshambuliaji huyo kumuwahi kocha Nabi au Nasreddine Nabi ambaye naye yuko katika hatua ya mwisho kutua katika klabu hiyo, lakini inaonekana kuwa ni moja ya sababu ya kuzuia dili la Fiston Kalala Mayele kwenye timu hiyo. Na tunafahamu kuna taarifa ambazo zimetufikia kutoka kwenye chanzo kimoja cha habari ikisema kwamba bado kuna mvutano kati ya mwalimu Nabi na uongozi wa klabu hiyo wakongwe hao kutoka South Africa kutokana na kile ambacho anakitaka Nabi kwenye mkataba wake. Tunafahamu Nabi ilikuwa ni moja ya ndoto yake kuwa na mshambuliaji huyo Ranga Chivaviro, ambapo kwa Young Africans walikuwa wakiwinda saini yake kutokana na mwalimu Nabi kumuhitaji zaidi, Lakini kama atamalizana na matajiri hao kutoka South Africa, Kaizer Chiefs, itakuwa amewini kufanya kazi au kuwa na mchezaji huyo Ranga Chivaviro. Kwa hiyo tutakusema Mwalimu Nabi kwenye hilo atafanikiwa kama ataingia kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs. Tumeona mpaka sasa Kaizer Chiefs wakiwa tayari wanamchukua kocha Nabi kwa tetesi za kusemekana, lakini pia wakiwa wanamtaka Ranga Chivaviro na wamempata kwa tetesi za kusemekana. Sasa kwa huu umafia ambao wanafanyiwa Young Africans kwa kocha, lakini pia mshambuliaji ambao alikuwa akimuhitaji, kama mdau wa soka kutoka Bongo, kipi unacho cha kukomenti hapo? Unadhani nini ni tatizo kwa Young Africans? Ni pesa au hawajaweza kuusoma mchezo jinsi ya kulinda nyota wao, lakini pia kufanikiwa kuwapata nyota wapya ambao wanahitaji dhidi ya vita na vilabu Giants kutoka hapa Afrika? Maoni yako yatakuwa msingi sana kama ukiniachia, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram kama @jrmtitatv, kwenye TikTok ni JRMtitatv na Facebook ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa na Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote. Wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo ambapo anamaliza masomo yake katika shule hii bora ya Sullivan Boys Secondary School. Na wanapatikana kupitia peji ya Instagram kama @SullivanProvostSchools na kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. KDK Accessories pia wanahakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwa udhamini wao mnene. Fika pale ujipatie vifaa mbalimbali vya magari vyenye ubora. Mtaa wa Lumumba na Mchikichi, Mnazi Mmoja, ndipo ambapo wanapatikana KDK Accessories, wakali wa kupendezesha magari, kuboresha mionekano ya magari. Wanashonea na kuuza seat cover za magari. Mbali na hapo pia wana Android radio za magari saizi zote, mziki wa magari. Mbali na hapo pia wana carpet cover za kufunikia magari, parking, spray za magari zinapatikana KDK Accessories. Kwenye mitandao ya kijamii wanapatikana kwa jina moja tu la k.d_car_accessories. Inakuwa vyema sana kama ukiamua kuwatafuta wakali wa kupimpu ndinga pale mtaa wa Lumumba na Mchikichi, Mnazi Mmoja. Sina la ziada kutoka hapa studio za J&R Mtita TV. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?